Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Sawa, twende kwenye mechi ya leo, ligi kuu soka Tanzania bara, Ihefu wakiwa nyumbani wanawakabili wekundu wa Msimbazi Simba. Peter Andrew kutoka timu ya Ihefu wanasemaje kuelekea katika mtanange huo?
Kila kitu kiko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama huko.
Ndiyo, kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye, pengine kwenye benchi la ufundi wao wanasemaje sasa mara baada ya kupoteza mchezo uliopita kwenye FA?
Ni mechi nyingine, kwa hiyo hatuwezi kusema kingine chochote tofauti. Kubwa ni kucheza mchezo wa ligi, tutacheza kuona namna gani tutapambana kuona tupate alama tatu ambazo zinaweza kuongezea kitu katika msimamo wa ligi. Mchezo wa FA ushaisha, kwa hiyo haihitaji sisi kubeba matukio mengine kichwani kwa sababu ni michezo miwili tofauti, mashindano mawili tofauti. Kwa hiyo benchi la ufundi lishafanya masahihisho kwa muda uliobakia. Leo tunapambana kuhakikisha tunacheza mchezo wa ligi vizuri, tupate matokeo ya ushindi katika uwanja. Hakuna kitu kingine ambacho wataongeza kwa muda ambao ulikuwepo kuandaa mchezo wa ligi.
Lakini wachezaji ni wale wale na timu ni zile zile zinazokutana, na muda sio mrefu sana toka zimekutana. Kwa hiyo moto wa ushindi bado upo ndani ya Simba.
Sasa sisi tubebe hayo iko kitu kwa cha watu upande wa pili tusaidie nini? Sisi kama IHEFU tunaangalia upande wetu, kushinda kwao wameshinda kwao, na sisi tunakuja kucheza nyumbani kwetu mchezo mwingine wa ligi. Kwa hiyo hatuwezi kubeba mindset ambazo hatusaidii chochote kwa upande wetu. Kama wao walishinda kwao, sisi tunashindaje kushinda katika uwanja nyumbani? Kila kitu kinawezekana katika mpira, hatuwezi kubeba kila kitu ambacho kinatokea katika mchezo uliopita.
Hiyo nguvu mnaosema pengine mtashinda, pengine unatokana na kuwapasua Yanga na Azam. Hata Simba mnafikiri nao watapasuka hapo?
Tushasema yoyote atakayekuja Highland Estate atafungwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema atafungwa nani asifungwe nani. Atakayekuja Highland Estate kitu tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo no excuse katika hilo.
Inawezekana nguvu nyingi ambazo mliziweka kwa maana ya baadhi ya wachezaji kutokuwachezesha kwenye mchezo wa FA, pengine mliwekeza nguvu sana kwenye ligi.
Hawezi kusema hivyo kwa sababu benchi la ufundi ndio lenye game plan kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia benchi la ufundi kwamba iliwekeza nguvu huku ikaacha huku, hapana. Wachezaji ni wao watakaotumika ni wachezaji wa IHEFU, watakaotumika wachezaji wa IHEFU. Kwa hiyo kila kitu kinatokana na reason ya benchi la ufundi kufanya kazi yao. Sisi hatuwezi kuingilia kwa nini wametumia hawa hawajatumia, tunaheshimu maamuzi yao. Kwa hiyo hata watakaotumika leo na wachezaji wa IHEFU pia wataipigania IHEFU. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu ni nguvu ya benchi la ufundi na ni jambo ambalo la kitaaluma zaidi.
Ni wachezaji gani ambao wataenda kukosa mchezo hapo baadaye?
Wote wako sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Walimu watakuwa nakaa chini na kuona namna gani wako.
Kwa maana hiyo hakuna majeruhi.
Hakuna hata mmoja, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, hayo ni kwa upande wa Ihefu. Wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wamezungumza.
Wekundu wa Msimbazi, kocha hapo na Juma Mgunda.
Juma Mgunda anasemaje? Tumsikilize. Kiungo, tulia kwanza tuzungumze mambo ya soka.
Ihefu ni moja ya timu nzuri, wamesajili vizuri especially kwenye dirisha dogo, wameimarisha timu yao. Kwa hiyo naamini kabisa ile mechi iliyopita ilikuwa imeshapita. Na siku zote sisi walimu, mechi ikipita basi imepita, cha msingi tunaangalia nini ya kufanya kwa mbele yako. Lakini ugumu wake, tunacheza na Ihefu wakiwa nyumbani na tumetoka kucheza nao, sisi tumepata matokeo yalikuwa mazuri dhidi yao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa maelekezo ambayo tumeyafanya sisi technical bench ya Simba pamoja na mwalimu wetu Robertinho ni kwamba tunachukulia mchezo huu kwenye uzito hali ya juu, tukiamini kabisa ni mechi ya ushindani. Ile ilikuwa ni mechi ya FA na hii ni mechi ya ligi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata game plan zake zitakuwa tofauti unapocheza FA, unapocheza mechi ya kutafuta alama, kwa sababu mechi ya kutafuta alama na mechi ya kutafuta matokeo, basi strategy zake zinakuwa tofauti kutokana na uzito wa mechi zenyewe. Lakini kubwa ni kwamba tumefika Mbeya salama, turudie kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwenye hilo. Na labda niseme tu ni kwamba kwa niaba ya technical bench letu sisi tuko tayari kucheza na IHEFU. Tunaheshimu IHEFU kama timu nzuri, kama washindani wenzetu ambao wako kwenye ligi. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba na wakiwa nyumbani wakoje. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tutazichukua, tukiamini kwamba tutacheza na washindani ambao wana uwezo mzuri, hasa wakiwa nyumbani kwao. Tumekuja karibu wote, kwa hiyo kiasi cha kuwaombea tu Mwenyezi Mungu awajalie salama.
Sawa, tumesikia kwa pande zote mbili, Ihefu na wekundu wa Msimbazi Simba, bonge moja ya game. Yaani mimi naona itakuwa mechi nzuri sana.
Inaongezwa ushindani. Nimemsikia msemaji wao hapa Peter Andrew akizungumza. Anasema kwamba kila anayekwenda kule atoki.
Na wako tayari kwa ajili ya
Na Katwila alisema kwamba wanawasubiri nyumbani. Walikosea pale.
Yaani kama vita hivi.
Nani aliwahi kufika? Kwa sababu ilibidi wote waondoke baada ya ile mechi. Nasikia Ihefu ameondoka usiku baada ya mechi tu, usiku wakaanza safari.
Baada ya goli 5.
Baada ya kupigwa goli 5 hawakupumzika. Ni hoteli kuchukua mabegi, safari ikaanza. Simba asubuhi yake nao ndo waliondoka na ndege.
Ihefu waliondoka.
Waliondoka na basi.
Kiungo anauliza.
Walicheza mechi Ijumaa, walifika Jumamosi saa 9 mchana.
Ili waende wakajipange mapema.
Kwa hiyo na ule uchovu wao
Simba walikuwa wameshafika.
Na nyumbani kwao.
Kwa hiyo kama ni mazoezi wamefanya jana tu kidogo.
Simba walikuwa wameshafika.
Simba wameenda na ndege mzee.
Hujajibu swali, walikuwa wameshafika.
Simba walichelewa kidogo sababu Simba walifika jioni. Wao walitangulia EF. But inawezekana labda walikuwa wanawahi kutangulia.
EF.
Ili wawahi kufika.
Ili wawahi kufika.
Okay.
Kwa sababu kutangulia Ili wakawapokee wageni.
ili wakawapokee. Yeah, iko vizuri, hiyo imekaa sawa sawa.
Sasa ratiba imebana
sana.
Kwa sababu kama wamefanya mazoezi yale maana yake wamefanya jana Jumapili. Sababu wamefika Jumamosi saa 9 mchana na uchovu ule wa mechi na safari.
Lakini hiyo kubana si hamna mtu ile mfavor, ni kwa pande zote mbili, si ndio?
Sawa, kwa sababu ya uwezo pia wa fedha na nini. Kwa sababu Simba wamemaliza mechi, wamepumzika, wameondoka siku inayofuata kwa ndege, wamefika mapema.
Lakini siku hazibadiliki, si ndo zile zile za IHEFU na ndo hizo za Simba.
Sema unajua inabana kwa sababu gani? Kama kuna kwa sababu hamna, nitakuja nikwambie, nitakwambia kitu.
Kuniambia sawa. Nasubiri. Ehe, kuna kitu nilikuwa nataka kuongezea pale.
Tunu. Mimi naheshimu sana taratibu ulivyo, kanuni na ratiba ilivyo.
Ndio.
Lakini EF kacheza Ijumaa. Yaani kawaida EF inatakiwa asafiri Jumamosi asubuhi. Siku nzima ni safari hiyo mpaka afike.
EF kasafiri, mimi nikacheza Ijumaa, kacheza na nani?
Ilibidi sasa asafiri usiku, kacheza na Simba. Ilibidi EF aondoke usiku ule ule. Kafika Jumamosi saa 9. Ndo anafika Mbeya. Mbalali huko. Sasa wameshafika hiyo. Maana kama ni mazoezi, tena sio mazoezi, kuweka tu mwili sawa. Wamefanya jana Jumapili. Leo katika mechi. Sasa mimi nilichokuwa nakitazama. Kwa hiyo wangeweza kuitazama kwa sababu kulikuwa kuna urazima wa mechi kuchezwa leo Jumatatu. Hii mechi ingeweza kuchezwa hata Jumanne.
Sasa
kwa kumsaidia EF, kwa sababu hii michuano ya FA ratiba imeingia hapo. Lakini angalia huyu mtu anasafiri vipi?
Si ndio maana sababu ni miundombinu ya timu husika.
Unaposema kila mtu na uwezo wake. Sawa, lakini miundombinu ya ndege, Tunu, miundombinu ya ndege ni timu tatu tu nchi hii.
ukienda kwenye utaratibu na kwenye kanuni Ni sawa.
Ni Simba, Yanga na Azam.
Yaani huko kote uko sahihi. Yaani hapo unachokitafuta Abdulrazak ni ubinadamu, si ndivyo?
Ubinadamu huo usha kufanyika hata huko nyuma. Na hivi vilabu vikubwa vinapata ubinadamu wa namna hiyo. Sasa kwenye ubinadamu wa namna hiyo, kwa sababu kuna mechi hapa kama tena msimu huu kuna mtu alikuwa kimataifa. Mechi kasogezwa mbele kwa siku moja. Kwamba huyu mtu usafiri wake wa kuja kufika Dar atachelewa.
Mtu gani? Si useme ilikuwa ni mechi ya Simba au ilikuwa ni nani?
Ilikuwa Simba au Yanga?
Razaki.
Naiweka sawa sawa. Hiyo timu ilichelewa, wakasema kwamba watachelewa kutoka kimataifa, mechi yao ikasogezwa mbele siku moja.
Ilikuwa ni kwenye mechi za kirafiki bwana.
Hapana, ilikuwa mechi ya ligi.
No, sio mechi za kirafiki, walikuwa
Ya mechi ya kirafiki ilikuwa Azam. Mechi ya kirafiki ilikuwa Azam. Achana mechi ya kirafiki. Kwenye mashindano.
Simba walisafiri, walienda kwenye maandalizi. Ilikuwa ni Simba.
No, hizo mechi za kirafiki za kimataifa.
Lakini walikuwa wanakuja kucheza mechi ya ligi.
Nadhani.
Mechi yao ikasogezwa mbele.
Yes, walikuwa na mechi yao ya ligi, mechi ikasogezwa mbele
Mechi yao ikasogezwa mbele siku moja.
Sasa
Ili Simba sawa.
Yes.
Sawa, tena Sasa imagine kwamba mechi ya kirafiki ya Simba ilifanya ligi isogezwe mechi moja mbele.
Lakini ngoja. Razaki. Razaki.
Sasa unaangalia mtu kama EF ambaye amecheza FA Ijumaa, anasafiri Jumamosi, anafika usiku, wachezaji wameshachoka.
Wamechoka leo tena kiungo mkongwe,
Alafu Jumatatu unamweka uwanjani.
Ngoja, ngoja kwanza.
Mtazamo wangu, busara itakiwa itumike.
Razaki, kuimba kupokezana.
Na hii, naomba nimalize.
Kuimba kupokezana.
Namaliza afu utasema. Na hii nikwambie, kwa sababu Simba anacheza na Yanga. Ndio maana Simba anafanyiwa haraka haraka arudi Dar. Ajiandae na mechi ya huo mtazamo wangu.
Sikiliza basi Razaki. Razaki, subiri.
Huo mtazamo wangu.
Razaki, subiri basi.
Mwingine atasimama na mtazamo wake.
Sawa. Sawa.
Simba kaenda Mbeya hivi haraka, amalize arudi Dar, ajiandae na mechi ya Yanga Jumapili.
Haya, sawa. Mbona unarudia ile eneo la Simba kucheza na Yanga, mbona unarudia?
Lakini EF mfikiria hapo.
Abdulrazak, mbona unarudia?
Razaki, mbona ile eneo unalirudia? Subiri basi kwanza.
Kashamaliza Abdulrazak na mtazamo wake, sawa.
Ngoja, Ngoja mimi nikwambie kitu Razaki. Kwanza mechi ya kuchezwa Ijumaa. Mechi ya Simba ilichezwa Alhamis. Mechi ya Simba ilichezwa Alhamis na kanuni ni saa 72. Alhamis leo ni Jumatatu tunavyozungumza.
Mimi siwezi.
Alhamis.
Unaona?
Mechi imechezwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili,
Kwa hiyo saa 72 zimefika.
Saa 72 siku tatu.
Jumatatu leo tunazungumza ya Pasaka.
I don't think kama kuna weza Subiri basi.
Hawana hoja.
Hamna mtu kalalamika kwanza. Labda kama kalalamika Abdulrazak.
Ndio Abdulrazak analalamika kwa niaba ya
Mechi imechezwa Alhamisi, kanuni masaa 72, hakuna kingine zaidi hapo. Utaratibu uko sawa.
Yaani alikuwa anaenda kiubinadamu tu zaidi.
Nasema hivi, kanuni hazinani, hakuna mtu aliyebebwa hapo, kanuni.
Na miundombinu ya timu Ndio maana najaribu kuangalia mechi imechezwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili,
Uko sawa. Imeisha.
Mechi imechezwa Alhamisi.
Alhamisi.
Mechi imechezwa Alhamisi, Yanga ikacheza Ijumaa.
Yani isingekuwa post, yani haisingewezekana. Wewe unacheza Ijumaa alafu ucheze Jumatatu.
Wewe unakumbuka siku Simba anacheza?
Sikiza basi Abdulrazak na nani Twalib.
Twalib.
Kabla kama sio utaratibu wa kikanuni, Kama isingefika masaa 72 hawa wasingecheza. Umeelewa? Lakini imefika masaa 72 kutoka Thursday mpaka leo mechi inachezwa. Kwa mujibu wa utaratibu, kanuni, mechi iko sawa.
Iko sawa. Basi hilo limeshapita tena.
Sawa, mimi nakubaliana.
Eh?
Sijajua.
Nakubaliana, lakini ongeza kumsogezea hata siku moja akacheza Jumanne, wakapumzika kidogo. Wakapumzika kidogo.
IF wako vizuri bwana, IF wako vizuri,
Muuma meno.
Safari ndefu jamani.
watapambana, watapambana.
Kwani hiyo mechi ya EF ilikuwa ni mechi EF na nani?
Anyways, kiungo mkongwe
FA mechi mimi nakumbuka mechi.
Yeah.
EF na Simba?
ilikuwa ni Azam Sports Federation.
CF na Simba.
Ndio.
Aya, kama EF na Simba na sasa hapo unamuonea huruma nani?
IF
Namuonea EF.
Kwa sasa wamekutana wenyewe kwa wenyewe. Na leo wanacheza wenyewe kwa wenyewe.
hicho no, alichokuwa anakisema Abdulrazak ni
Usafiri ambao umetumika.
Sasa Razaki.
usafiri kufika kufanya hilo, si
Usafiri ambao umetumika.
Yaani sisi hiyo, yaani si nauli
tumeshalifunga kiungo mkongwe.
Unataka
yako tuijadili sisi.
Abdul, wewe twalimua.
ngoja, unataka EF tuwapeleke na awasafirishe, tuwape nauli.
Tuwape nauli.
Bana, mechi ya Simba imechezwa, mechi ya Simba na EF imechezwa, mechi ya Simba na EF imechezwa Ijumaa.
Acha bana mambo yako bana.
Ijumaa.
Ndio, mechi ya Simba na EF imechezwa Ijumaa.
Haya. Sawa, ngoja.
Ngoja.
Ijumaa.
Ndugu zangu, mechi ya Simba na EF imechezwa Ijumaa, sio Alhamis.
Sawa. Haya.
Naona mlikuwa mnang'ania mnataka kuniingiza chaka.
Sawa, haya.
Haya sawa.
Mbona uliingia laini?
Niliingia chaka lakini haijachezwa Alhamis, imechezwa Ijumaa.
Tunu. Masaa 72 imefika haijafika?
Haya sawa, lakini masaa 72 ya kibabe tu. Hamna hata nyongeza bwana.
Siku tatu hapo, lakini unazungumzia Abdulrazak.
Hebu tunani
Sawa.
Subiri, twende taratibu, twende
tusogee mbele basi.
Jamaa mwanzo alianza kusema Alhamis.
taratibu. Siku tatu lakini hapo unazungumzia.
Masaa swali langu ni
Ni sawa, lakini
Mechi
kanuni.
siku tatu hapo unazungumzia.
imechezwa Ijumaa. Tunu, mechi imechezwa Ijumaa.
Hivi tunachoshindania nini hapa?
Watu wamefika Jumamosi jioni.
Hivi tunachoshindania nini hapa?
Sawa. Wamefika?
Jumamosi jioni.
Sawa.
Yaani kama mazoezi ya mechi ya leo wameyafanya jana tu.
Kwa hiyo tunachoshindania hapa ni nini?
Kwenye siku hapo umeweka vizuri, mechi imechezwa Ijumaa, watu
Tunachoshindania hapa ni nini?
Ndio.
Masaa mangapi?
wako kwenye kanuni, shughuli imemalizika.
Yaani katika hili wewe
Basi tuame basi.
Saa 72.
Mimi sijakataa kanuni Tunu.
sisi tumekuelewa kwenye Ijumaa.
Nimesema toa mfano, nimesema kuna timu ilicheza mechi ya kirafiki nje huko, ikaja hapa ikasogezewa siku ratiba.
Ubinadamu wako tumeshauzungumza Abdulrazak, tumeshauzungumza lakini tumeshauzungumza. Umesema hayo ni maoni yako mwanzo. Si umeongea itabadilika kitu chochote ndugu yangu?
Ni sawa. Lakini EF wameonewa.
Subiri tena, itabadilika chochote?
Wameonewa na nani wakati kanuni ziko sawa?
Itabadilika chochote?
Huwa kanuni zinakuwa sawa na wakati mwingine busara inatumika.
Pacha bana. Hebu bana Razaki bana.
Wangewasogezea Jumaa, wangecheza
Razaki
Ngoja kwanza, subiri, ngoja tuende taratibu.
angalau kesho.
kama ni hilo hilo tu, mimi siongelee hilo.
Subiri. No, sio hilo hilo. Wewe narudi kwako. Hilo ulolisema Abdulrazak tumeshalifunga.
Ndio. Alimeshakwisha hilo.
Na hilo ulilozungumza wewe, hakuna mabadiliko.
Hakuna namna. Mechi inapigwa leo. Mechi inapigwa leo.
Umeelewa? Ila sema huo ubinadamu unaozungumza next time wautazame zaidi.
Utazamwe.
Ila hakuna kilichokosewa.
Tumeishia hapo, lakini hakuna kilichokosewa.
Ndio maana mwanzo nilivyoanza nilisema kanuni ziko sawa
Maoni yako, yes.
Usiseme
sawa.
Sawa.
wameonewa sasa.
Turudi kiufundi zaidi, kiungo mkongwe. Jana nilizungumza na kocha Tigana Lukinja kwenye eSports ya EFM.
Ndio.
Na alitoa mtazamo wake kuhusiana na mechi ambayo ilifanyika zilizopita, kusema na zote zilizofanyika kwa maana Ihefu na Simba walivyokutana kwenye mechi ya Azam Sports Federation na kula bao 5. Leo hii wanaenda kukutana tena kwa mara nyingine. Lazima hapo plans za walimu zibadilike, haziwezi kuwa sawa kwa maana mashindano ya Azam Sports Federation wanarudi sasa kwenye ligi. Kwa kama ni kutazamana, plans lazima zitakuwa tofauti. Na ndicho ambacho watakifanya IHEFU kwa sababu tayari wameshangatwa na nyoka. Wanaenda kurudiana nao sasa nyumbani. Wafanye nini, waingie vipi ili kuweza kuwakabili Simba?
Nadhani prep tayari anazo mwalimu. Yes, preparation tayari za IHEFU wanazo mwalimu, mwalimu Johnson Mkoko. Na walikuwa wanafahamu ratiba hii, the way jinsi itavyokuwa. Tofauti kwa sehemu moja tu.
Ndio.
Hii ilikuwa ni shindano ambalo ukipigwa unatoka. Kwa hiyo ilikuwa lina plan tofauti kimchezo kama ambavyo umesema. Kwenye ligi ni marathon, kwamba najua nacheza leo, kesho ninaweza na mechi nyingine, kesho kuna mechi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni marathon, najua kabisa plan hii itakuwa hapo kwa mechi hii na plan hii itakuwa kwa mechi hii. Nikipoteza hii nitafanya kwa ajili ya mechi ijayo. Mechi ilikuwa ni nzito sana iliyopita na kulikuwa kuna sababu. Na hata hivyo walimu pia wa IHEFU walizungumzia kuhusiana na kufanya mapumziko kwa baadhi ya wachezaji kwa ajili ya mechi hii. Kwa hiyo kulikuwa kuna preparation tayari kwamba tuna mechi hii na Simba. Ukiacha mechi hii na Simba, tunacheza mechi ya FA na mechi ya ligi. Kwa hiyo walimu walisema kwamba tuna plan tayari tukishapanga, ndio maana unaweza kuona kwa baadhi ya wachezaji walipata mapumziko kabla ya kucheza mechi hii ya kombe la FA. Kwa hiyo walipata mapumziko, mechi ya kombe la FA wakacheza baadhi ya wachezaji kadhaa, wengine wakapumzishwa na wakaingia kucheza dakika chache, wakapewa game time ya dakika 45, wengine dakika 30. Baada ya hapo wanajiandaa na mechi inayofuata. So possible, ukiangalia mechi ya Simba ama Simba, timu ambayo walifeed siku ile ni timu ambayo asilimia kubwa ina wachezaji ambao walicheza kwenye mechi nadhani zilizopita za CAF Champions League.
Partnership ya central defender ambaye hakuwepo ni Kapombe peke yake. Chama alikuwepo, Saido alikuwepo, Baleke alikuwepo, asilimia kubwa ya wachezaji wengi walikuwepo. Kikosi takriban asilimia 80 Simba kutoka kwenye Champions League ni wale waliotumika. Lakini bado pia ukiacha hivyo, wao wana depth ya squad. Ukiwacha wao nadhani kina Pape Ousmane Sakho wapo, walikuwepo, wapo kina Banda, wapo kina Moses Phiri, wote wapo. Kwa hiyo mimi naweza kuona na nadhani nasikia pia Okrame amerudi.
Okra amerejea, ana wiki sasa tangu ametangazwa kurejea.
Toka ametangazwa kurejea. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba zinakutana timu mbili tofauti ambazo zina malengo tofauti. Possible pia hao nani Ihefu wangetaka kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kupitia kombe la FA. Lakini haikuwa hivyo. Lakini pia kwa mujibu wa nafasi zilizokuwepo na wenyewe wanapigana kupata nafasi either kuingia katika top 4. Niko sahihi?
Ndio.
Wana nafasi ya kuingia kwenye top 4 kama watapigana vizuri kwenye mechi zao.
Wako sawa, wako sawa kwa maana ya kusema kwamba wana mwenendo mzuri katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu wanasimama kwenye nafasi ya 5, nafasi ya 7 wakiwa
Wana mwenendo mzuri katika ligi
Ya 7.
na alama 33, ambapo mtu ambaye anashika nafasi ya 4 ana alama 50 ambaye ni Azam FC.
Azam FC.
Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye vita yao na michezo iliyobaki ya ligi, wao wanashika nafasi ya 7. Anayeshika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ana pointi 50.
Ana pointi 50.
Unaona, kwa hiyo ina maana ni almost alama 17.
Parefu.
Parefu. Malengo yanategemea jinsi yalivyokuwa. Hawakucheza vizuri katika phase ya kwanza.
Lakini kwa idadi ya michezo zinapatikana hizo alama.
Zinapatikana. Of course, lakini hawakucheza vizuri katika mechi, yani phase ya kwanza hawakucheza vizuri sana. So kufika tu kwenye hatua walipofika baada ya kuingia kwenye phase ya pili ya ligi, yani duru ya pili ya ligi, nadhani watakuwa wametimiza malengo ya kwao. Wao inawezekana kabisa malengo ya kwanza wanasema da safari nacheza naitafuta top 4. Hatukusikia malengo ya kwao ya kwanza wakati ligi inaanza.
Ndio.
Baada ya duru ya kwanza kumalizika, kwa hali iliyokuwepo lazima watengeneze mipango mingine. Sasa bana, kutokana na hali iliyokuwepo hapa, piga garagaza ua na kisha kabisa sisi lazima tubaki katika daraja na tuende katika nafasi ambazo ni za juu. Nafasi za juu ndio hizo 5, 6, 7, of course tunakaa katikati hapo. Lakini mpaka kufikia hivi sasa ukijaribu kuangalia alama unaangalia mzigo ni mzito. Wana mechi kubwa na Simba. Azam pia wana mechi hapo chungu mzima, huwezi kujua nini ambacho kitaendelea. Na kila mtu anataka nafasi ya kushiriki. Nafasi ya tatu iko kwa Is it Namungo, right?
Nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu kwenye ligi anayo Big Star,
Singida Big Stars.
Singida Big Stars.
Singida Big Stars.
Oh, sorry, Singida Big Stars.
Yes, alafu namba 4 ndo Azam.
Na wao, yeah, of course, na wao wana nafasi pia nzuri ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. Na ndio maana unaweza kuona hata kuna kelele za kufanya usajili. Sio, wako na plani nyingi. So to me naweza kusema kwamba ni moja kati ya mechi nzuri, ngumu za kutazama, itakuwa ina tension ya hali ya juu sana.
Ya tension ya hali ya juu sana. Tusubiri tuone mechi itakwendaje kwa siku ya leo.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.